Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Geita imemwachia huru Mahele Petro mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Nyamilembe wilayani Chato mkoani Geita, baada ya kukiri kosa la kumuua baba yake kwa kumchoma mkuki shingoni bila kukusudia. Hukumu imetolewa leo Septemba 24 na Jaji Athmani Matuma aliyesema mahakama inamwachia huru mshtakiwa kwa sharti la kutotenda kosa la jinai kwa miezi 12. Akisoma hukumu, jaji amesema mshtakiwa alimuua baba yake mzazi Petro Liamba, mkazi wa Kalebezo, kwa kumpiga kwa mkuki shingoni kutokana na hasira zilizosababishwa na mgogoro wa kifamilia. Amesema kutokana na hoja zilizojengwa na wakili wa mshtakiwa Eric Lutehanga kama shufaa kwa ajili ya nufaa ya adhabu imetiliwa maanani, pia kosa hilo ni la kwanza kutendwa na mshtakiwa kama upande wa mashtaka ulivyoeleza. Kwa mazingira hayo, mshtakiwa anastahili nafuu ya adhabu. Hata hivyo, tayari amekwisha tumikia adhabu kimsingi kwa kukaa rumande kwa miaka 3 na miezi 7. Maisha yake hayawezi kuwa mazuri kwa kiasi ambacho yangekuwa kama asingetenda kosa hili. Amemuua baba yake, hata kumrudisha nyumbani si jambo jepesi kwake, kwa sababu anahitajika bado kutengeneza maisha yake na familia yake, kutengeneza mahusiano yaliyopotea kutokana na tukio hili, amesema Jaji Matuma. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.